Operesheni ya kutoa silaha kutoka kwa wenyeji wa Kapedo na maeneo mengine husika imekuwa ikiendelea tangu rais kutoa agizo la kurejeshwa kwa silaha hizo.
Oh, imeandikwa ndio hiyo. Kidogo tu kidogo.
Kufikia sasa zaidi ya bunduki 20 zimerejeshwa. Operesheni hii hata hivyo imeanza kupokea shutuma kutoka pande mbalimbali, hasa kutoka wenyeji wa Kapedo na maeneo yanayolengwa, hasa wengi wakidai kuwa haki zao za kimsingi zinakiukwa. Wakenya 4 kutoka maeneo yaliyoathirika akiwemo mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto na wengine Felix Kiprono Matagei, Pepe Kitamba na Agustino Lorito sasa wamekwenda mahakamani kutaka mahakama kuu kusimamisha operesheni hiyo. Viongozi hawa wanasema operesheni hiyo inaendeshwa kwa njia ya kikatili na kuwa bunge halikuidhinisha kutumwa kwa wanajeshi eneo hilo.
In fact, the people suffering most are those living along the road and the centers, these upcoming centers. So the area is now completely dead. There is no development, there is no what, caused by our security agents who are supposed to promote economic development in that area, who are supposed to promote even education so that people can raise their standards.
They should pursue the raiders and leave innocent people. Businesses have been destroyed, houses have been burnt. There is a lot of problems there. People cannot access water. There is no food that can reach that particular place because the KDF have barricaded a lot of roadblocks along the way.
Operesheni hiyo inaendelea wakati kuna maswali mengi yanayoibuka, baadhi yakiwa ni je, ni nani hao wanaosalimisha bunduki? Kuna yeyote ambaye amekamatwa? Isitoshe, uchunguzi ulibainisha kuwa bunduki nyingi zilizorejeshwa hazina risasi. Je, risasi hizi ziko wapi? Kumekuwa na madai kuwa operesheni yenyewe haiendeshwi maeneo yenyewe yanayostahili. Je, hili ni kweli? Isitoshe, kuna idadi kamili ya bunduki zinazolengwa? Kwa vile kuna zile zilizotumiwa kuwaua maafisa wa polisi na zile walizopokonywa. Baadhi pia wanauliza kuwa uharibifu wa mali ambao umeshuhudiwa ni sehemu ya operesheni hiyo.
Sasa unashindwa, hii ni serikali sasa ama sasa hii ni Al-Shabaab, we are handling Al-Shabaab.
Bila shaka ni maswali ambayo huenda uchunguzi zaidi ukayatafutia majibu hivi karibuni. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.